Uchaguzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC Kailima Ramadhani Kombwegi ametangaza kusitishwa kwa shughuli za kampeni za ubunge na udiwani katika jimbo la Lushoto mkoa wa Tanga. Uamuzi wa NEC katika jimbo la Lushoto ni kutokana na kifo cha Mohamed Mtoi aliyekuwa mgombea ubunge kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Marehemu Mtoi alifariki dunia mwishoni mwa wiki iliyopita kutokana na ajali ya gari na kuzikwa jana huko Lushoto.
Kwa maana jimbo la Lushoto halitofanya uchaguzi na majimbo mengine yote. Litafanya uchaguzi baada ya uchaguzi mwingine kupita, kwa sababu saizi kampeni za uchaguzi wa ubunge pale zimesimama. Vyama vyote haviruhusiwi kufanya kampeni. Sasa tume itatoa ratiba, nadhani leo tutatoa ratiba kwamba sasa chama cha Chadema kinapewa muda ndani ya siku 30 ikiwa kimeshapata mgombea mwingine. Wakitutaarifu tunaanzia pale kuhesabu zile siku za kampeni za kawaida mpaka wewe utaona zitavuka hata zile siku ambazo za tarehe 25. Na ngazi ya udiwani hali kadhalika, udiwani sasa unatawaliwa na sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa ya mwaka 79 na kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa zinasema hivyo hivyo, msimamizi msaidizi wa uchaguzi baada ya mgombea, na wameshafariki wengi, almost kama mpaka saizi kama 4 5, kazi ya udiwani. Kwa maeneo yote yale uchaguzi wake inawezekana usifanyike mpaka baada ya uchaguzi mkuu kupita, kwa sababu lazima usimamishe ukipa fursa kile chama. Lakini kama vingine haviwezi, unaweza ukasema, mtu anaweza kusema sasa, kwa mfano Lushoto, kwa CCM inaweza ikaona au TLP ikasema au chama kingine akasema sasa na sisi tufanye tutafute hata mgombea mwingine. Hapana, anayeruhusiwa ni yule tu aliyepoteza.